Nashukuru Mungu kwa kuwaponya na kuwalinda na kuwapatia afya. Leo tuko pamoja na Kristo Yesu. Nataka uamini ya kwamba milango yako inafunguka leo na unabarikiwa, na chochote ambacho kimekufunga kwa miaka mingi kinaondoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Katika kitabu cha Joshua 6 tutasoma namba 1 na namba 2 mpaka 11. Tusikie jinsi Mungu anatumia watu wake kwa kuongea. Wewe hauhitaji silaha, hauhitaji kupigana na mtu, hauhitaji kuongea mambo mabaya ili mambo yako yaishe. Wewe unahitaji tu kuomba Mungu na kusema ya kwamba na ikue na ikawa. Asifiwe Mwokozi wetu. Joshua 6, mtu anisomea namba 1 mpaka 11. Joshua, mtu wa Mungu.
Joshua
Joshua
6 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
nasema nini? Ndio.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Yes.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Ndio. Nimeitia Yeriko mikono yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia Joshua, tazama, kwa sababu kulikuwa na ukuta kubwa imejengwa ndio wana wa Israeli wasiingie. Mungu akamwambia kwamba nimeitia katika mikono yako, nimeileta hiyo mji ikuwe yako, nimekupatia umiliki nchi hiyo. Joshua akamwambia watu, basi na twende, kwa sababu Mungu ametupatia mji wa Yeriko. Jeshi ya wana wa Israeli na watatangulia ama wataambatana na makuhani ili kuzunguka mji wa Yeriko, na watakapozunguka mji wa Yeriko hakuna silaha hata moja itatumika. Ile kitu itatumika ni kelele na tarumbeta peke yake. Hakuna mtu aliyeinua mishale wala mikuki. Ni kwa sababu Mungu aliweka mikono ya watu wake katika hiyo mji. Na kuna kitu leo Mungu anaweka ndani yako. Kuna kitu unawekewa na Mungu. Kuna kitu umewekewa na Yesu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna ukuta imekuzuia miaka mingi inabomoka leo tu kwa sababu ya maombi yako na kelele yako. Hauna haja ya kung'ang'ana, ukisema tu inafanyika katika jina la Yesu. Wakazunguka mji huo, msomaji,
Mkiuzunguka mji mara moja.
mkizunguka mji mara moja.
Fanya hivi siku 6.
Akafanya hivyo siku 6,
Na makuhani 7 wakachukua tarumbeta 7 na
na makuhani 7 wakachukua tarumbeta. Mnaona ya kwamba ukuta inaanguka kwa kelele ya tarumbeta peke yake. Hakuna mtu aliyeinua silaha yeyote, na hakuna mtu leo, nyinyi mlie hapa, mtu atakuinulia silaha na ifaulu. Maadui zako zote wataanguka siku ya leo. Kila mtu ambaye anakutakia mabaya inaanguka leo kwa kelele yako tu na kwa kuimba kwako tu, zinaanguka katika jina la Yesu. Shida ambayo imekuwa nyingi itaanguka kwa jina la Yesu. Hauhitaji silaha, hauhitaji maarifa, unahitaji tu kuomba na kuimba na yote inaisha katika jina la Yesu. Kuna mtu anabarikiwa leo. Mungu akamwambia zungukeni tu Yeriko mara 7, na walizunguka na tarumbeta. Na Joshua mtu wa Mungu, mtu mwenye shujaa, akamwambia nini? Akaambia watu, msipige kelele mpaka niwaambie. Haleluya. Makuhani wenye imani Watumishi wa Mungu wenye imani wakapiga ile tarumbeta, na hiyo ilikuwa ni pembe ya beberu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Walipopiga na wakazunguka siku ya saba, asifiwe Yesu. Kuna kitu kilitendeka ya ajabu. Wewe hauna haja kung'ang'ana, hauna haja kuogopa, hauna haja ya kustruggle. Kazi yako ni kuinua mikono na kusema Mungu tenda, na anatenda. Ukuta ambayo imekuzuia inaanguka katika jina la Yesu. Ukuta wa maisha itaanguka. Nguvu za giza, hata huna haja ya kung'ang'ana na shetani, kwa jina la Yesu ondoka. Haleluya. Joshua mtu wa Mungu akasimama. Msomaji, endelea.
Na makuhani saba wakachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume.
Na ningependa utumie microphone kwa sababu ndio isikike vizuri. Sijui nani atatumia microphone. Kuna microphone nyingine hapa, tumia ya waya. Tumia tu kwa sababu tumia tu, na mimi nataka watumishi wengi hapa. Nataka watumishi. Nataka tu watumishi. Nataka tu watumishi.
Na makuhani saba wakachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Ndio. Naye makuhani watapiga tarumbeta zao.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani,
Ndio. Akawaita makuhani,
akawaambia, lichukueni sanduku la agano.
akawaambia, lichukueni sanduku la agano.
Tena makuhani saba na wachukue tarumbeta mbele.
Na makuhani pia wachukue zile tarumbeta ikiongozwa na sanduku la agano. Hii sanduku la agano ilikuwa ni sanduku ambaye ni agano la Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa pale katika ile sanduku. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Endelea.
Naye akawaambia watu, piteni mbele, makuhani mzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele mbele ya sanduku la Bwana.
Ehe. Ndio. Ndio. Mbele ya sanduku la Bwana.
Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani ni saba wenye kuzichukua tarumbeta za saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta,
Ndio. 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 Wakazipiga zile tarumbeta
nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata.
na sanduku la agano lilifuata hiyo watu.
Wale watu wenye silaha wakakwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakafuata hilo sanduku.
Ndio. Ndio.
Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele
Ndio. Msipige kelele.
wala sauti zenu zisisikike,
Ndio.
wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele.
Ndio. Ndio.
Basi Akalielekea sanduku la Bwana
Akalielekea katika sanduku la Bwana.
na kuugeuza huo mji, likazunguka mara moja.
Ndio. Ndio.
Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini.
Ndio.
Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba waliochukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakizipiga tarumbeta.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakafuatilia sanduku la Bwana, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Ehe.
Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini.
Ndio.
Ndivyo walivyofanya siku sita.
Ndio.
Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapumziko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara saba.
Ehe. Ehe. Ndio.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Joshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu wa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tu waliotumwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, na nyinyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha.
Ndio. Wakfu, yes. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma na vitu vitakatifu vya Bwana vimeletwa katika hazina ya Bwana.
Mhm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Ndio. Ndio.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu walipiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa.
Mhm. Ndio. Ule ukuta ikaanguka chini kabisa. Enda ruka mpaka 27. Soma 27 peke yake. Namba 27.
27 nasema, basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote.
Tumpe Yesu sadaka. Huyu ni Yoshua, ndiye aliambiwa wewe ndio utawafikisha hawa watu katika mji yule wa ahadi niliyowapa. Baada ya Musa kuchukuliwa na Mungu, akaambiwa sasa, wewe Joshua ndio utakayefikisha hii watu kwa mji ambaye niliwaahidia. Joshua akachukua ofisi wa Musa kwa ushujaa, kwa uwerevu, kwa nguvu. Mungu akamwambia uwe mtu mshujaa tu na roho yenye nguvu. Sasa Joshua akachukua ushukani, akaelekea akijua ya kwamba kuna mto Jordani, River Jordan, na nitavuka na hii watu na hakuna daraja. Na hapa akajua ya kwamba lazima nijitie nguvu na uwezo mkubwa sana ili niweze kuvuka mto wa Jordani. Maandiko yanasema ya kwamba hekima nyingi ya Mungu ikamjaa Joshua, akaongoza watu wa Mungu kwa njia iliyo sawa. Akachukua sanduku la agano. Sanduku la agano, Mungu alikuwa anakaa katika ile sanduku wakati huo.
Na hiyo sanduku ilikuwa imepewa wana wa Israeli peke yao. Na wakati walipoenda vita wakiwa na hiyo sanduku la agano walishinda vita. Wakati walipoenda katika mto Jordan, na mito Jordan, yani River Jordan, ilisimama maji na watu wakapita, kwa sababu walikuwa na ile sanduku la agano. Sanduku la agano ndio walitengenezewa, walipewa na Mungu, walikuwa wanatembea na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupe Yesu sadaka nzuri. Unajua wakati unatembea na agano ya damu ya Yesu, hakuna haja ung'ang'ane. Yesu atakupigania.
Amen.
Yesu atakupigania kwa sababu una agano, kuna agano jipya. Wacha ile ya sanduku sasa. Tuna agano jipya ya Yesu Kristo ambaye tumeagana naye kwamba nimewaokoa katika damu yangu, na yoyote atakayeamini na uzima wa milele.
Amen.
Ukiwa na hiyo agano, hauna haja kung'ang'ana, atakupigania, atakulinda, atakuwa pamoja na wewe kwa sababu unatembea na sanduku la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipovuka katika mji hiyo ya Jordan, wakafika sasa mji ambao walikuwa wanataka kuingia. Kulikuwa na mama moja kahaba, wakati walituma wapeleleze hiyo mji. Haleluya.
Amen.
Kwa kukaribisha tu watumishi wa Mungu.
Amen.
Aliokolewa wakati hiyo mji ilipoanguka.
Amen.
Nyumba yao haikuanguka, lakini zingine zilianguka yote, kwa sababu alilinda watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tuliwaambia mtakufa, kaeni hapa, akawaficha. Alikuwa ni mama kahaba, mama mbaya, lakini aliokolewa tu kwa kukaribisha watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sengine utabarikiwa sana wakati unakaribisha mtumishi wa Mungu. Wakati unasema mtumishi wa Mungu barikiwa, kumbe hiyo baraka inakukujia wewe. Sasa wanataka kuingia ndani baada ya upelelezi. Joshua alikuwa na jeshi kubwa sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu msimame kidogo. Nataka kuhubiri leo kama mtasimama. Kama migongo, unajua hii mgongo naye watu wamekula mafuta tofauti. Utakuta watu wanauma na mgongo mapema, sababu hii mafuta mafuta. Unasikia mtu nauma na mgongo, nauma na mgongo, nauma na mgongo, nisimama wana lakini haiwezekani kwa sababu migongo siku hizi nauma na mgongo, mgongo, hata saa hii mnauma na mgongo hapa. Asifiwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ketini chini. Kwa sababu najua mnauma na mgongo, mgongo najua mnauma na mgongo. Ukilala usiku unapinduka, migongo inauma. Asifiwe Yesu. Jeriko ilitakikana wana wa Israeli waimiliki Jeriko, lakini walifika kama imefungwa na ukuta huwezi kuingia ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sio kama tuko pamoja. Mungu akawaambia mtazunguka hiyo mji mara saba kwa kupiga tarumbeta peke yake na kupiga kelele ya watakatifu. Kelele ya mtakatifu inaondoa mambo mabaya, magumu yasiyowezekana inawezekana. Mambo ya kinywa chako peke yake inaharibu mambo ya shetani, inaharibu vitu imekufunga siku nyingi, vitu ambayo haiwezekani inawezekana kwa mtu wa Mungu ambaye wanaagana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara saba. Ukuta ilianguka peke yake kwa sababu ya sauti ya watu wa Mungu kwa kupiga kelele peke yake. Kulikuwa na watu wengine waliimba tu, wakashinda jeshi kubwa, walikuwa na masilaha wakati wa Elisha. Wakakuja Wana wa Israeli wakaambiwa sasa, na nyinyi imbeni. Wakaanza kuimba na wanakuja kukutana na watu wenye silaha. Asifiwe Yesu. Unasikia wanaambiwa waimbe na wale wanakuja na silaha. Ingekuwa wewe ungetoroka sana, lakini Mungu aliwaambia imbeni tu, haleluya, haleluya. Wakati walipokaribia ile watu wenye silaha wote walikuwa kipofu wote, kwa sababu ya nyimbo peke yake. Haleluya. Kwa sababu ya watu wa Mungu. Kinywa cha mtu wa Mungu ina nguvu sana. Kinywa chako ina nguvu ya kuumba vitu, ya kuamurisha kitu. Ukijua ya kwamba wewe una kinywa cha kuamurisha, ungeanza na sahihi. Useme shida ambayo imenipata siku nyingi iondoke, ugonjwa hii iondoke, mambo hii imenizuia kwa miaka mingi siondoke, kwa sababu una nguvu ya kuumba vitu ambaye iko katika agano ambayo mumeagana na Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ile wewe haujajijua. Wakati utakapojijua ya kwamba kumbe wewe una uwezo mkubwa, utaanza kutumia kinywa chako peke yake, maombi yako, nyimbo yako, mambo inaanza kuwa sawa. Haleluya. Kuna wengine walikuja anaitwa Sila na Paulo, mnapenda kuimba Paulo na Sila. Hebu imbeni hiyo nyimbo. Mpaka hapo sasa. Tumpe Yesu sadaka zetu. Na hii nyimbo mlisikia nyinyi mkiwa wadogo, wakati nyinyi wa mama mlikuwa nasari, mlikuwa mnaimba hii nyimbo, si ndio? Lakini hakuna ufahamu imeingia ndani ya mtu kusema Paulo kwa nini alipoimba milango ikafunguka? Nani ashaenda jela hapa? Na kama hujafungwa wewe umetembelea mtu jela. Ile chuma siko wewe unafikiria ni rahisi. Hata pingo yenyewe ukiwekwa pingo, hebu jaribu kutoka, huwezi kutoka. Lakini maandiko inasema mtu wa Mungu alipofika pale kwa sel, mtu anaitwa Paulo ambaye ameandika vitabu hapa, na mwingine anaitwa Sila. Walipofika huko wakawa na ibada kuabudu Mungu kwa nyimbo peke yake, wakaimba haleluya, wewe Mungu ni mzuri, haleluya peke yake. Milango zilifunguka kuanzia kwanza mpaka yote. Haleluya. Wafungwa walitoka nje wote. Maandiko yanasema askari walipoona walitaka kujua, kwa sababu watasema nini na wafungwa wametoka. Paulo akasimama kwa ujasiri na kumwambia, amini Yesu Kristo mkabatizwe katika jina la Yesu. Paulo siku hiyo usiku akawabatiza watu usiku huo. Haleluya. Kwa sababu kwa nyimbo tu peke yake kuna ushindi, kwa nyimbo peke yake. Haleluya. Watu wa Mungu wakiimba tu, milango zinafunguka zilizofungwa. Unajua kuna saa zingine kuna kitu umeomba na hiyo milango ijafunguka, umejaribu kubisha. Yesu anasema nini? Bisheni, lakini haifunguki kwa sababu kuna shetani amezuia. Lakini kwa nyimbo yako, kwa maombi yako peke yake inafunguka kwa jina la Yesu. Kuna vitu umeomba, umeomba na haikui, wewe imba tu na kuomba. Haleluya. Ukiimba tu inaondoka. Hata saa zingine mkiimba mkiwa nyumbani, unaimba unasikia kuna nguvu zinaingia kwa nyimbo tu. Unaanza kushukuru Mungu kwa nyimbo, unasikia hewa inabadilika, unasikia Mungu amekuja. Kwa sababu kwa nyimbo peke yake tunashinda majaribu, na kwa maombi tunashinda majaribu. Hatuna haja kwenda kwa silaha. Silaha yetu ndio hiyo, kwamba tutaangusha mji mkubwa ya Yeriko kwa kelele ya watakatifu peke yake. Wewe kuna mambo umejaribu kwa miaka mingi, lakini kumbe itaondolewa tu na nyimbo.
Itaondolewa na ibada ya Mungu. Wewe kufanyia Mungu ibada itaondolewa tu kwa maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ufahamu katika Roho Mtakatifu na ufunuo wa neno la Mungu kwa kufanya jambo, kwa kufunuliwa katika Roho. Ndio uweze kujua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ilifanyika kelele peke yake ndio ilikuwa silaha. Tarumbeta peke yake, sauti hiyo ndio ilikuwa silaha. Silaha ambayo ilikuwa katika Paulo ilikuwa ni nyimbo peke yake, na chuma zote zilijikunja na wakatoka. Watu wa Mungu wakatoka na wakaokoka wengine kwa nyimbo peke yake. Haleluya.
Amen.
Usitake mambo makubwa kwa Mungu, taka mambo madogo na inafanya kazi.
Amen.
Sangine watu wanataka kulete mambo fashion eti ya kwamba ndio Mungu aonekane. Hapana, hata kwa sauti ndogo tu Yesu anafanya kazi.
Amen.
Kwa sauti ndogo mgonjwa anapona.
Amen.
Milango inafunguliwa ya kazi. Kazi unapata kwa sauti ndogo, kwa kuimba tu, kwa kuomba tu, kwa kuambia Mungu fungua tu, milango inafunguka ya biashara. Milango mingi imefunguliwa kwa sababu wewe unaimba, wewe unaomba, unafunguliwa na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Joshua akasema ya kwamba mtazunguka mji. Ingekuwa ni watu wengine wangechukua nyundo wapige huko, wacha tupigane. Lakini mambo ya Mungu atageuza sauti yako tu, ile sauti wewe uko nayo atageuza na ifanye jambo. Utaambia Mungu mtu ya kwamba barikiwa na Mungu na akabarikiwa. Unasema Mungu unabariki na Mungu akakubariki. Msitafute mambo makubwa ya kuonekana na watu. Mambo ya Mungu si ya kuonekana eti ndio watu waone. Hapana. Hata kama watu wasipoona, kazi ya Mungu inaendelea. Na mnabarikiwa katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba ukuta ilipoanguka ilianguka na upande huu mwingine, haikufunika vitu. Wakatoa kila kitu kilicho ndani, ikakuwa ya wana wa Israeli.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni mji ambaye wameahidiwa.
Amen.
Maandiko inasema walitoa gold na fedha na ikawekwa wakfu, kila kitu kilikuwa wakatoa ikawa ni yao, na wakapeleka kwa nyumba ya Mungu, wakawa faida ni yao. Wakati ukuta ilipoanguka kulikuwa na mali, kulikuwa na pesa, gold, vitu nzuri sana. Haleluya.
Amen.
Ingekuwa ni mimi wewe, hiyo point nimesema ungekuwa umepigia Bwana kelele. Kama utapata gold na pesa, ni kwa sababu imani hakuna. Haleluya.
Amen.
Kwamba baada ya hiyo ukuta imekuzingira usipate gold na fedha na utajiri, na kwa itakaanguka ndio upate hiyo pesa. Yesu akawaambia kwamba mngekuwa na imani kidogo kidogo tu kama ile mbegu ya kahawa, mngehamisha hii milima itoke hapa iende huko. Mngekuwa na imani ya kwamba nitapata biashara, nitamiliki mali, nitamiliki maploti, nitamiliki pesa, nitamiliki. Ungekuwa na imani kidogo tu, hiyo ungekuwa umepata. Baada ya Yesu Kristo kuangusha ukuta wa Yeriko ambayo imekuzunguka siku nyingi, shetani amekujengea usipate, amekujengea ukuta mkubwa sana kwamba hutaweza kufaulu. Lakini maandiko inasema watu wa Mungu walipopiga kelele, ile ukuta ilianguka. Haleluya.
Amen.
Kuna ukuta itaanguka leo. Uwe na imani ya kumiliki mambo kubwa kubwa.
Amen.
Usikubali mambo madogo madogo. Hata kama una, angalia unapata mambo makubwa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Mungu ambaye tunayeabudu ni tajiri.
Amen.
Aliyetuita ni tajiri. Baba wetu ni tajiri. Tunaabudu Mungu tajiri. Hatuabudu Mungu maskini. Yeye ni tajiri sana na vyote ni vyake, na ikiwa ni yake, sisi ni warithi wa mali yake. Kuwa Tuna imani ya mambo makubwa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Na si leo upewe ploti bila mchungaji. Wewe unafikiri ni jambo rahisi mtu kuongea tu na mtu simjui? Kumbe ni mama tajiri ya hii Nairobi. Aliniambia ploti zake nikashangaa. Sema vile umeongea, nitakupatia kanisa hiyo ploti. Amen. Nafikiri ni jambo rahisi, si rahisi katika kutana tu na mtu asikie maneno yako na afurahi. Sema nakupatia hiyo ploti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na imani iliyo kubwa sana ya kumiliki mambo. Wakati Mungu amekushindia majaribu iondoke, ukuta ambao umekuzunguka kwa siku nyingi ianguke leo, na upate vitu ambavyo umeomba kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu ndio na imani na hiyo kumiliki mambo mazuri, kumiliki gold. Uwe na imani. Asifiwe Yesu. Wewe unafikiri ni jambo rahisi mtu kukupatia shamba? Na sio hii ni kidogo, nishapewa ingine niliwaambia. Nimekaa hivi mama moja kaniambia, mchungaji, nakupa big plot eka 2. Na niliona ni kama ni kitu gani anasema. Kusema kili akanitransfer, yani aliandika kabisa nimekupatia hii na ikawekwa kila kitu. Shamba ni yako. Kuangalia ile shamba, mimi naona kutoka mali nilitoka, hata sitaki kusema mali nilitoka kwa sababu niko kwa kamera nitachekwa. Mpaka beach plot. Ninyi mnaona ni rahisi. Na sijanunua, nimepewa kila karatasi, nimepewa, nimeandikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kwa sababu ya Mungu ameangalia akasema huyu lazima nimiliki na mimi beach plot. Katika jina la Yesu. Unajua beach plot, watu wa Nairobi, ukifika Mombasa hakuna kitu kizuri kama zile mtu ako na kiwanja kinaguza maji. Ni pesa mingi sana. Na ni kitu ya heshima. Watu wanang'ang'ania. Lakini ni pesa mingi. Unaambiwa 100 million, 200 million. Ungependa kuishi, kuna baridi inakujanga vizuri. Wala wameishi Mombasa hapa mnajua. Ndio unasikianga Mombasa raha, hakuna raha, ni hiyo baridi. Hiyo maji. Unasikia wakiangalia maji wanatupa stress huko, wanasikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi nyinyi mpate kwa jina la Yesu. Kwa sababu maandiko inasema wakati Jericho ilipoanguka ukuta, walipata fedha, wakapata vitu vizuri, wakamiliki na akaweka wakfu kwa Bwana. Sijui kama nafundisha mtu kitu. Haleluya. Angalia vitu kilicho mingi kubwa kubwa. Wakati mmoja kuna mtu kitambo kidogo, na sidhani, sijui kama wako hiyo watu, kwa sababu mimi nikiwa class 5 walikuwa ni watu wananunua magari, walikuwa ni wazee wakanunua magari, lakini nilikosoa hiyo magari. Au kijana kidogo tu kama hawa, au kijana kidogo tu, nikasema hao wazee hawajui kununua gari, wamenunua gari sura mbaya. Unasikia? Sikia mambo ya mtoto, mtoto mimi. Lakini nikinunua gari yangu itakuwa mzuri kuliko hao. Nikajenga magari. Mwingine akanunua lori, nikasema amenunua lori sura mbaya, hata angenunua yenye inakaa hivi. Sikia maneno. Kwa sababu nilikuwa na imani nikiwa na mtoto nitakuwa na gari, nitakuwa na ploti, nitakuwa na nini. My brother mkubwa akajenga nyumba kubwa sana, lakini nikakosoa, angeweka hivi, angeweka hivi, angeweka hivi. Sasa hajui hata kujenga, lakini yangu itakuwa mzuri zaidi. Imani. Unajenga mambo mazito mazito, hata kama huna sahi, hata kama ulilala njaa, unaanza kujenga kuona mambo mazito makubwa makubwa katika ndani yako, na utapata. Sengine hauna, lakini unasema ninaona niko na mamilioni. Wacha kuwa na 100,000.
Ona 10 million mpaka 50 million. Hiyo ni imani ya mtu wa Mungu. Na ndiyo Yesu akasema mungekuwa na imani mungehamisha milima. Njoo kuhamisha milima ni kubwa. Ati milima njoo iende hapa na inaenda. Mtu mmoja akamwambia Yesu, anaitwa Petro. Alipoenda ona Yesu aingii ndani ya maji, kanatembea juu ya maji, akatamani. Akamwambia Bwana nikuje, akaambiwa njoo. Akatembea naye kwa maji. Lakini imani ikaisha, akaingia ndani ya chini ya maji. Yesu anataka imani tu. Manabii walizungumza na Mungu kwa sababu ya imani peke yake. Imani tu. Waliongea na Mungu kwa sababu walikuwa na imani. Walitembea na Yesu Kristo kwa sababu ya imani. Hata Petro kutembea juu ya maji ni kwa sababu ya imani, kwa sababu amesikia njoo. Ingekuwa wewe ungesema si nitaanguka chini. Asifiwe Yesu. Haleluya. Unaweka maji kwa karai, unasema kwa jina la Yesu nitakanyanga juu, sitaenda chini. Kwa sababu ile kubwa ya Indian Ocean unaogopa. Haleluya. Huwe na imani kwamba Yesu anaweza kunipatia pesa, anaweza kunipatia utajiri, anaweza kunipatia shamba, anaweza kunipatia biashara kubwa. Na wakati unaitisha, hapana itisha biashara hivi hivi, hata kama uko na kiosk wewe una supermarket. Watu wa Mungu ni hivyo. Joshua akaambia watu tutazunguka hapa na hii ukuta itaanguka kwa imani. Akaambia tu pigeni tarumbeta na wengine wapige kelele. Ikaanguka. Hakuna bulldozer. Ile excavator ya kubomoa manyumba hii. Si mnaonanga serikali wakitema na barabara inapita hapo, kuna kakitu kinakaanga hivi. Kinapinduka hivi, kinagwaruza nyumba inaanguka. Hawakuwa na haja na hiyo. Maneno tu ya kelele tu peke yake ikaanguka na wakaingia ndani. Haleluya. Maombi yako tu na kelele tu yako ya kumwimbia Mungu inakufungulia njia, milango zinafunguka. Yeyote atakayeamini atapata. Ukibisha unapewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio unaona kiongozi wa ibada akisema tuombe juu ya hii, fuata yeye. Tuombe sasa juu ya hii, tuombe watoto wetu, tuombe nyumba yetu, tuombe kazi zetu. Vile anasema ukifanya vile anafanya hapa, ndio baba wewe unakuwa in touch, in touch, in touch, in touch. Lakini kama wewe sio mtu ambaye unaenda na ibada, vile huyu mtumishi wa Mungu anasema, unaweza ukamdharau ni yeye, na kumbe si yeye. Amepewa tu, ni chombo tu peke yake. Anasema kumbukeni, kumbukeni, tuombe juu ya yeye. Sasa ukimfuata unakuwa connected. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo mstari wa 27 akasema, na Bwana alikuwa na Joshua. Yaani Mungu alikuwa na Joshua. Tumpe Yesu sadaka. Wakati ukuta iliyovunjika na kuanguka, Mungu alikuwa kwa upande wa Joshua. Haleluya. Na Mungu awe upande wako leo. Tembea na Bwana. Na Mungu awe na upande wa mtu leo. Katika jina la Yesu Kristo. Ili uweze kumiliki mambo ambayo imekutesa. Kuna magonjwa saa ingine inatesanga mtu mpaka unasikia hapana, hii hapana. Sema leo ugonjwa ambaye niko naye inaondoka kwa jina la Yesu. Hata kama mtu mgonjwa hayuko hapa, hebu kumbuka hiyo mtu useme kwamba apone sasa kwa jina la Yesu. Umepata power, umepata nguvu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo usisumbuke sana. Watu wa Mungu nimesema wana ufunuo, wanafunuliwa ufunuo wa kufanya. Hauna haja ya kuonekana na mambo mengi ati ndio Mungu asikie. Hata unaweza cheka tu. Mtumishi anasema wewe cheka. Kumbe hiyo kicheko kinafungulia njia. Cheka tu peke yake. Naambiwa muimbe nyimbo peke yake, kumbe kuna mtu amebarikiwa hapa katika nyimbo peke yake, nyimbo peke yake. Wacha mahubiri, nyimbo peke yake.
Unainuliwa, mambo zinakatika zilizokufunga, laana inakatika, roho chafu ya waganga na wachawi zinakatika katika anga yako, shetani anatoroka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo uliabudu zamani inaisha kwa jina la Yesu. Kuna mambo ambayo iko kwa anga ambayo ulionenwa, ilinenwa juu yako, laana inaondoka kwa jina la Yesu. Kwa wewe tu kukaa katika ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Saa zingine watu husumbuka kwa mambo mengi, lakini Yesu hahitaji mambo mengi, anahitaji tu imani yako. Utaangusha mambo mengi ambayo shetani amekufunga. Utaangusha ukuta mkubwa wa Yeriko ambaye imekuzunguka. Madhabahu mabaya zitaanguka, na utakuwa mtu ambaye unaonekana ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana akasema, Joshua akawaambia watu kwamba kwanza msipige kelele mpaka nitakapowaambia. Na hii ndio wakati malaika anamwambia Yusufu na Maria, msitoke kule Misri mpaka nitakapowaambia. Haleluya. Yeremia 33. Kuna mambo zilizofichwa katika nyumba ya Mungu. Kuna mambo ambayo unahitajika kuijua. Nami muniiteni, nami nitaitika. Nitawaonyesha mambo makubwa msiyajua. Haleluya. Mtu wa Mungu, unangojea kufunuliwa siri za Mungu zilizofichwa na mali zilizofichwa. Haleluya. Akasema dhahabu, fedha ambazo zimefichwa ni ya watu wangu, na nitaamurisha watu wakuletee mali wewe, wakuletee fedha na dhahabu. Wafalme na watu wa dunia wataamrishwa uletewe wewe. Na hiyo ni mtu wa imani ya kushika na kumiliki ile mji ambaye tumeahidiwa ya kukaa vizuri. Mtu asikudanganya ati wewe ni mtu wa Mungu huwezi kaa vizuri. Kwa nini? Kweli? Sababu tunaabudu Mungu tajiri. Na lazima tuthibitishe jambo hilo kwamba tutakaa vizuri kwa sababu tumeamini Mungu ambaye yeye ni tajiri na ako na mali na vyote ni vyake. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Hauhitaji kufanya mambo makubwa. Omba tu, imba tu, omba tu, imba tu, na mambo zinakatika katika anga yako. Mambo iliyokufunga inakatika katika anga yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na uwe na imani kama Joshua alipoambiwa tuzunguka mji mara saba, akazunguka. Wewe ungekuwa mwingine akasema ungekumbuka wapi trakta ya kubomoa hii ukuta. Na maandiko inasema ilianguka upande huu na watu wakaingia ndani na wakamiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo katika ibada hii maadui zako zote ambayo wamekutamkia vibaya wanaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Kila kilichokushika kwa muda mrefu, kwa imani katika kitabu cha Joshua, Joshua 6 mstari wa kwanza. Kwa hiyo imani tu sitaanguka. Kila mtu ambaye anakutakia vibaya, maneno ikateleze katika anga katika jina la Yesu. Waliokupangia kwamba hautaamuka leo utaamuka kwa jina la Yesu. Na maadui wateleze mara saba, wakaanguka kwa njia saba na kupotea kwa njia saba ambayo wanakupangia usiku na mchana. Mtu wa Mungu anashinda maadui kwa imani, kwa mambo tu ya kuabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante. Hebu simameni katika jina la Yesu. Simameni tu. Nataka tuanze sasa. Nataka tuanze sasa kuomba Mungu.